Taratibu taratibu.
Samahani Stella, hivi ulikuwa una maana gani kuniambia ni makini na bosi?
Kuna kitu kimetokea Kage?
Hapana, nilitamani tu kufahamu kitu.
Mara nyingi bosi watu ambao hakutanishi na mkewe huwa hana mwisho nao mzuri, Kage.
Kivipi?
Basi tu kuna wengine huwa hawaonekani tena, kuna wengine huwa wanapata matatizo na vyombo vya dola na huwa anawakana kata kata kwamba wafahamu. Kwa nilivyoona ule ujumbe siku ile, ndio maana nikakutumia na wewe ujumbe. Uko sawa? Mm. Kage. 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 Goodbye. Halo. Tayari nishamzimisha, niko naye hapa. Sawa.
Miki. Miki. Bado tu unafikiria vile vitu tulivyoviongea?
Nimewahi kusikia kwamba mwanamke mwenye moyo safi, mwenye upendo wa dhati, hawezi kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Wewe umewezaje?
Ya, tutamalizia hiyo assignment kesho basi. Sawa.
Halo? Sawa, hamna shida. Kila hatua ninayoichukua inanivuta zaidi. Ninaumiza mtu asiye na hatia, lakini nisipofanya nitapoteza kila kitu.
Mbona uko kimya?
Miki, hamna kitu chochote nitakachoongea utanielewa hapa. Kwa hiyo fata moyo wako unasemaje. Kama moyo wako umeridhia mimi kwenda kwa profesa, mi nitaenda. Ukiona pia kama moyo wako haukubaliani na hicho, sitaenda. So it's up to you.
Ninachofikiria kwa sasa sio muhimu. Wewe endelea na mpango.
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Relax. Sawa. Hii ni sehemu salama sana kuliko hata hizo sehemu nyingine ulizowahi kuwepo, lakini sehemu hii hii inaweza kugeuka kuwa hatari sana kwako endapo hutonipa ushirikiano wako.
Bi Mendela, mbona ni hafla sana?
Maisha yanabadilika kwa haraka sana.
Naweza kujua sababu?
Sidhani kama ni sababu kubwa sana, lakini pia hata hivyo, mume wangu mimi ni mhadhiri wa chuo pia. Je, itakuwaje kama siku na yeye kesi yake italetwa hapa?
Kwani wasiwasi wako nini, Bi Mendela? Kwa sababu profesa ni mhadhiri mmojawapo mzuri sana na anajiheshimu na anaheshimika pia. Mimi naamini kabisa hawezi kuletwa hapa.
Hilo mimi sikatai, lakini hata hivyo mimi nahitaji kupumzika pia. Yaani familia inanihitaji sana kwa zaidi.
Naomba nikae na familia kwanza, kwa sababu najiona kabisa nashindwa kufanya majukumu yangu ya kwenye familia kama mama, kwa sababu nakuwa busy na majukumu ya kazi.
Bi Mendevu,
Sijali. Dokumenti zote nimeziweka humu. Hili ni faili ambalo nitatoka nalo.
naomba ubadili mawazo yako.
Kiukweli ningeweza kubadili mawazo, lakini kutokana na mambo yanayonikabili nashindwa. Sio mimi, wakati niliopo ndo hauruhusu. Asante, nashukuru kwa kunipokea kwa kipindi chote na tumeweza kufanya vitu vingi, ila tu naomba unisamehe kwa ile.
By the way, inaitwa Isma. Itakuwa na mazungumzo kidogo na wewe wakati tunasubiri chakula chako kiandaliwe, maana ninajua una njaa sana hapo ulipo.
Umepata wapi hiyo picha?